Mwenyekiti wa Wanamsimbazi Nata Nzega. Ndugu msemaji, hapa nina wanachama kama 350 wa tawi hili la Nata. Lakini kikubwa kinachotusumbua kila tukiongea na mwenyekiti wa wilaya kuhusu kadi za wanachama, hilo ndio linalotusumbua. Naambiwa sijui kuna matatizo. Sasa kwa nataka tupate uhakika kutoka kwako msemaji, hela zipo tulishachanga, kwa hiyo tunataka kadi kwenye tawi letu hili la Nata. Asante msemaji, karibu sana.
Asante sana. Maandalizi yenu kuelekea mechi ya Mwanza, tuambie.
Tumeshapitisha mchango. Kuna kosta inatoka Nzega itatupitia hapa, kwa hiyo tuko tayari, na jana tulikuwa wote Tabora.
Sawa sawa.
Tulikuwa watu 25 kutoka hapa Nata.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Asanteni sana wanasimba, wanata Msimbazi hapa Nzega. Tumefurahishwa na mapokezi yenu. Hatukuwa tuna taarifa kama wanasimba wenzetu mnatusubiri hapa tawini, lakini na hatukuwasiliana vile vile kama tutapita hapa, lakini mmefahamu kwamba wanasimba wenzenu wanapita hapa Nata. Tukitokea Tabora mkaona wacha mfanye maandalizi ili wanasimba wenzenu tuje tujumuike pamoja hapa Nata Msimbazi, tuzungumze kuhusiana na mambo yanayohusiana na Simba yetu. Mmejiongeza, mmefanya jambo kubwa na jambo zuri. Mimi na mashabiki wenzangu wote ambao tunaelekea Mwanza tumefurahishwa na moyo wenu wa upendo, tumefurahishwa na namna ambavyo mnaijali na kuithamini na kuisapoti Simba yenu. Asanteni kwa jana kwa kuja Tabora, mmefanya kazi kubwa na hatimaye tumeweza kupata ushindi mnono ambao unamfurahisha kila mtu. Kwa sasa akili yetu kubwa inaelekea mkoani Mwanza, inaelekea kwenye mchezo wetu unaokuja dhidi ya Azam FC. Mchezo huu ni wa ligi kuu, lakini una tofauti na mchezo wa ligi kuu uliopita dhidi ya Tabora United. Mchezo huu wa Jumapili wa tarehe 9 Ijumaa ni mchezo mgumu zaidi kwa sababu tunacheza na timu ambayo inalingana ubora na sisi Simba Sports Club. Manake ni kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini mechi hiyo itakuwa nyepesi pale wanasimba tukiamua hiyo mechi iwe nyepesi, kwa maana kwamba tukishirikiana pamoja, tukiweza kujiandaa vizuri, basi mechi hiyo itakuwa nyepesi. Kwa ndugu zangu wanata Msimbazi hapa Nzega, niwakaribishe katika mchezo wa Ijumaa tarehe 9 katika uwanja wa CCM Kirumba. Mwenyekiti, hakikisha kwamba unahamasisha wanasimba wenzio kutoka hapa Nata, kutoka Nzega kwenda hapo Tinde, unawapitia wote, tunakwenda nao Mwanza kwenda kuiunga mkono timu yetu ya Simba. Tumeileta mechi hii katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, tukifahamu nguvu ya wanasimba kanda ya Ziwa, tukifahamu kwamba ninyi mkiamua jambo hakuna linaloshindikana, na wenyewe mnaweza mkaona. Tumekwenda Kigoma kwa nguvu ya wanakanda ya Ziwa, tumeondoka na alama 3. Tumekwenda Tabora kwa nguvu ya wanakanda ya Ziwa, tumeondoka na alama 3. Sasa tunaelekea Mwanza, tunaelekea CCM Kirumba. Mimi ninachoamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tukiunganisha na nguvu ya wanasimba, tunakwenda kumfanya vibaya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba. Kwa hiyo ndugu zangu ni wananata, karibuni sana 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 sana. Kutoka hapa mpaka Mwanza sio mbali. Ngoma inakwenda inarudi baada ya mechi. Si ni fupi tu. Eh bana, ni hapa Nata, Tinde, Samue, Shinyanga, umefika zako Mwanza. Safari nyepesi namna hiyo. Kwa ndugu zanguni, tukutane uwanjani. Mwenyekiti, hamasisha watu wako, na nimefurahi kuona kwamba tawi hili linaamsha vibaya mno. Tawi hili limechangamka kweli kweli. Wewe mlezi wa tawi eh? Ehe.
Tawi hili lina nguvu, lina wanachama kwanza wengi, lakini wamechangamka vibaya mno.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunahitaji kuona nguvu yenu wananata Msimbazi katika uwanja wa CCM Kirumba.
Sisi tunachoomba, yani tusaidie juu ya kadi.
Baada ya kuzungumza hayo, basi ashazungumza mwenyekiti wako.
Kadi ndio wanachama.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuje kwenye swala la kadi. Kadi za wanachama zilisitishwa kutolewa miaka 6 iliyopita, na zilisitishwa kutolewa kwa sababu ya kupisha mfumo wa mabadiliko ndani ya klabu yetu. Mwezi mmoja uliopita, kama sio wiki 3, tulifanya mkutano mkuu wa wanachama pale Simba na katiba ikabadilishwa na mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu yetu sasa unakwenda kukamilika, na zoezi la kudahili wanachama wapya limefunguliwa rasmi hivi sasa. Kwa hiyo kama ulikuwa unamuuliza kiongozi wa wilaya, ni kweli alikuwa hana majibu kwa sababu mchakato ulikuwa haujafunguliwa. Lakini kwa sasa mchakato wa kusajili wanachama wapya umeshafunguliwa na muda si mrefu tutawaambia ni taasisi gani ambazo tunakwenda kushirikiana nazo ili kila mtu apate kadi yake ya wanachama. Na safari hii itakuwa haina kikomo, yaani tawi hata liwe na mashabiki 300, wanachama 300, wote wanastahili kupata kadi ya wanachama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu zanguni wananata Msimbazi, kilio chenu kimefika ukingoni. Kwa baada ya muda mfupi ujao tutatoa taarifa rasmi kupitia vyombo vya habari pamoja na viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa pamoja na viongozi wa matawi, kuwaambia ni kwa namna gani mnaweza kujiandikisha na kupata wanachama wenu. Kwa hiyo mwenyekiti, waambie wana Simba ambao wako hapa na ambao hawako hapa kwamba muda si mrefu tutapewa mwongozo wa namna gani wa kuwa wanachama rasmi wa klabu. Na tukishafungua zoezi la kujiandikisha kuwa wanachama, washawishi wanachama wajiandikishe. Hao 300 uliokuwa nao kwa sasa wanahesabika kama mashabiki, lakini baada ya zoezi kufunguliwa, hao wote 300 tunawahitaji wawe wanachama tena wenye kadi rasmi za Simba Sports Club. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, naamini kwenye swala la kadi za wanachama nimeelezea vizuri kabisa. Ama kuna mwingine ana swali kwenye eneo hilo?
Mheshimiwa msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally.
Ilikuwa ni 1000 kwa mwezi, kwa mwaka ilikuwa 12,000.
Mwezi ada hiyo.
Sasa sidhani kama kuna mtu anaweza akashindwa kumudu 12,000 kwa mwaka. Ehe, lakini lazima tukubali ya kwamba gharama za maisha zimepanda na zimebadilika. Kwa hiyo tuwe tayari kwa bei yote ambayo itatolewa. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama wengi, na ili tuwe na wanachama wengi manake lazima tuwe na bei rafiki ambayo kila mwana Simba ataweza kumudu na kujiandikisha kuwa mwanachama. Kwa hiyo kadi za Simba Sports Club hazijawahi kuvuka 20,000. Mara ya mwisho mpaka kadi inasimamishwa watu kuandikishwa ilikuwa ni 12,000 kwa mwaka, ni sawa na shilingi 1,000 kwa mwezi. Ndiyo mlezi.
Mimi na swali moja. Kwenye mitandao nimeona kwamba kuna uchangiaji wa Simba. Sasa namba ya kutumia kwenye klabu yangu ya Simba nilishindwa kuikariri.
Kitu gani?
Kuchangia Simba kwenye mitandao. Sasa ile namba
Kuchangia kitu gani? Mawazo, hela?
hela. Hela. Sasa namba ya kuingiza kwenye akaunti ya Simba ndio sasa nimeshaisahau.
Tulikuwa na zoezi la kuchangia klabu kama miezi 6 nyuma iliyopita. Wakati huo tuna mchakato wa ujenzi wa uwanja wetu, lakini kwa sasa hatuna huo mchakato. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia kuchangia klabu, huyo mtu hana nia njema na wewe. Kama kutakuwa kuna taarifa rasmi ya kuchangia klabu, tutajulishana.
Nadhani natosha jamani. Wacha tuendelee na safari.
Wachezaji
Nilikuwa nakuomba.
Msemaji. Nilikuwa nakuomba kidogo na wewe.